Ni safari ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea Zambia kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamo. Mbele yako ni mwamba shabiki namba moja wa wekundu wa Msimbazi na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi, si mwingine ni Kisugu. Brother Kisugu, vipi?
Safi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi. Ilikuwa kama story ya kuzungumzia tarehe 13 ya kuanza safari kuelekea Zambia katika jiji la Ndola. Kuna kilomita za takriban 1820. Kama ulivyoona wana Simba wana faraja wakitanguliza dua kumwomba Mwenyezi Mungu awaongoze ili kuhakikisha kwamba waingie Zambia salama. Lakini baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu kuingia salama, lakini pia tunaendeleza dua kumwomba Mwenyezi Mungu awe kupokea mahitaji ya Simba ambayo tunayokwenda kuyafuata katika jiji la Ndola katika nchi ya Zambia, kwa maana kwenda kupata matokeo mazuri ambayo Simba Sports tutajengea mazingira mazuri ya kuona mechi ya marudiano tunakwenda kuimaliza vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa niseme tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema, na leo tunaanza safari ya kuelekea Zambia.
Mchezo dhidi ya Power Dynamo, wengi wanautazama kuwa ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana kwa upande wenu kutokana na Power Dynamo mlicheza nao kwenye siku ya Simba Day hapa. Wapo ambao wanaelezwa au yanaelezwa ya kwamba kupitia mlivyowaita hapa kumewajengea kujiamini zaidi Power Dynamo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo sio mchezo mwepesi ambao Simba wanaenda kukutana nao huko.
Kwanza lazima nikiri mchezo utakuwa mgumu, si mchezo kwa mwepesi. Siku zote unaposikia kwamba ni mchezo wa kufuzu kuingia katika group stage kwa maana ya makundi, unakuwa ni mchezo mgumu. Naamini kwamba Power Dynamo wamejipanga kwa sababu tulicheza nao wiki tatu zilizopita katika siku ya Simba Day, waliweza kufungwa goli mbili. Naamini kwamba watakuja kivingine. Lakini unapozungumzia Simba, unazungumzia klabu bora barani Afrika, unazungumzia timu ya nane kwa ubora katika bara la Afrika, unazungumzia timu kubwa katika bara la Afrika. Tunaingia Zambia kama ni wakubwa. Tunakwenda kuwaheshimu Power Dynamo, lakini hatuogopi, kwa maana kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri katika jiji la Ndola.
Kwa Simba hii ambayo wapo ambao wanasema kwamba inashinda, lakini kama kuna kusuasua fulani hivi kwenye kikosi, kwenye aina ya uchezaji, wengi bado wana mashaka kimataifa hapa. Wengine wakisema kimataifa safari hii tutatusua kweli, kwenye Super League ambayo inakaribia tutatusua kweli. Wengi hawana ile kujiamini zaidi ya sasa kwa mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kilikuwa kinaonyeshwa uwanjani na wachezaji.
Shida siku zote nasema football ya Tanzania imeingiliwa. Fundi Uwasha amekuwa naye sasa hivi mtabiri wa mambo ya mpira. Fundi seremala amekuwa mambo ya mpira. Lakini niseme tu, kwa miaka mitatu iliyopita haijawahi kutokea Simba bora kama hii. Maana yake nini? Unazungumzia miaka miwili iliyopita Simba hakuwa na tournament yoyote. Unazungumzia Simba ya mwaka huu ambayo imeonyesha mwanga kwamba Simba iko vizuri. Maana yake tumekwenda Tanga, tumecheza na watani wa jadi, tumechukua tournament. Tumekwenda Manungu, tumechukua point 3. Tumerudi Dar es Salaam, tumechukua point 3 dhidi ya Dodoma Jiji. Leo nani anaweza kusema kwamba Simba hii ya kusuasua? Leo nani anaweza kusema Simba haiko sawa sawa? Simba iko vizuri, Simba iko sawa sawa. Lakini pia niwaambie, wategemee kuiona Simba ya tofauti sana, kwa sababu Simba tunajua tunakwenda kucheza mechi aina gani. Simba tunakwenda katika kucheza mechi ambayo kwenye level zetu ambayo tumezoea kuzicheza, kwa sababu maisha ya Simba wa Afrika wanajua siku zote ni kuiona Simba inacheza katika group stage ama robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa maana kwangu Simba imekuwa bora sana. Kwa hiyo maneno ya watu kusema Simba sio bora, siwezi kujua vigezo gani ambavyo wametumia kuipelekea Simba kwamba isiwe bora. Simba ni klabu bora, tumesajili vizuri kwa sababu tunajua tuna majukumu makubwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Leo unajua tunakwenda kucheza tarehe 16 na Power Dynamo. Tunakuja kucheza tarehe 30 na Power Dynamo. Tarehe 20 pia tuna jukumu kubwa ya mashindano ya African Super League. Maana yake baada ya kujua ugumu wa mashindano, maana yake baada ya kujua wingi wa mashindano, na ndio maana tumekwenda kusajili quality player ambayo tunaamini watakuja kuifanyia makubwa Simba Sports, kana kwamba walivyoifanyia hapo awali kutuchukulia tournament dhidi ya watani wetu Dar es Salaam Young Africans.
Kuumia kwa Aubin Kramo inaonyesha pia kumeingia dosari tena katika mipango ya Simba katika michezo ya kimataifa. Wengi walikuwa wanamtegemea Kramo atakuja kuongeza kitu, lakini majeraha yatamweka nje tena. Hii unaitazamaje na unaweza kuizungumziaje hii ambayo inaelezwa na wengine wanazungumza mengi kuhusiana na kuumia kwake anapoingia uwanjani kucheza majeraha akiwa nani anapona, wengi wanaeleza huenda kuna misumali, mengi yanaelezwa kuhusiana na Aubin Kramo. Kisugu, vipi pengo hili?
Naamini kwamba Simba haina pengo kwa sababu tumesajili wachezaji 28. Tunajua ndani yake kuna majeruhi watatokea, lakini kama alivyozungumza mwalimu wetu Robertinho kwamba Simba mwaka huu atakuwa nje moto na atakaingia moto. Kwa hiyo kuumia kwa Bin Kramo naamini kwamba hakuna pengo, japokuwa wana Simba tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kurecover ili aweze kujiunga na wenzake. Lakini kuna sitofahamu ambayo watu wanapenda kuizungumza. Waandishi wa habari, nendeni mkatusaidie, kwa sababu nyinyi sauti zenu zinafika mbali sana. Leo kuna watu wanaaminishwa vitu ambavyo si vya msingi. Mchezaji akiumia Simba inaonekana analogwa, mchezaji akiumia timu nyingine inaonekana kaumia. Leo hii watu wanamzungumzia Kramo kaumia, wanasema kalogwa, sio? Msheri hajadaka muda mrefu kamloga nani? Sio, unaona vizuri? Aishi Manula ameumia muda mrefu kamloga nani? Lakini tunapokwenda kuachia hizi kauli ziendelee kutambaa ndani ya nchi, zinakwenda kutuharibia wachezaji wetu. Hizi kauli kuna muda zilitembea sana katika hii nchi. Tumepoteza baadhi ya wachezaji kwa haya mambo ya kishirikina na mambo ambayo ya kuamini ambayo hayana msingi. Waandishi wa habari tusaidieni. Kuumia kwenye football kupo. Endapo mchezaji akiumia aende katika utaratibu akatibiwe, mchezaji arudi kulikava kukava katika timu ya kwake. Lakini leo tukilala tukiamka, mchezaji akiumia tunasema kalogwa. Matokeo yake tunakwenda kupoteza nguvu kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako wachezaji tumewapoteza katika nchi hii, si vizuri kuwataja katika mbele ya kamera. Tumewapoteza kwa sababu ya hizi imani ambazo waandishi na baadhi ya watu wanakwenda kuzitengeneza. Mchezaji akumia baada ya kwenda hospitali kutibiwa, mnamwambia ukalogwa, anakwenda anapelekwa Tanga, mguu umevimba, akipigwa chembe nyama zinazidi kuoza. Mwisho wa siku madaktari wanasema mchezaji sumu imemwenea, hatuwezi tena kumtibia, maskini kiumbe kinapoteza maisha. Hizi imani tufike mahala mtusaidie waandishi wa habari. Kwani kwenye mpira kumia hakuna? Alafu cha ajabu, kwa nini mchezaji akiumia Simba mnasema kalogwa? Nimekutolea mfano, Msheri amekaa zaidi ya miezi 6 na mwaka, nani amemloga? Nani ameshawahi kuzungumza kutoka katika chombo cha habari ya kusema kwamba Msheri kalogwa? Why Simba? Kwa nini Simba? Au kwa sababu ya ukubwa wetu mnatuangalia sana? Kwa hiyo niseme tu, niwaambie tu wana Simba, ni kweli kama mlivyozungumza Kramo ameumia, lakini maumivu ya kawaida ambayo anaweza kumpata mchezaji yoyote. Naamini kwamba timu ya madaktari iko vizuri, inafanya kazi yake sawa sawa, muda wote, wakati wote atarejea kuunga na wenzake ili kuweza kuipambania timu.
Lakini Kisugu, nadhani kwa nini hiyo inazungumzwa sana kwa wachezaji wa Simba
Kwa ukubwa wetu, nafikiri moja imekuwa sababu. Siku zote Waswahili wanasema na ndugu zangu Wazalamu wanasema mkubwa jalala. Unapokuwa mkubwa kuna vitu vingine lazima upokee, vingi vitazungumzwa, kwa sababu ukiona unazungumzwa sana basi jua unatazamwa sana, sio? Kwa hiyo ukubwa wetu nafikiri ndio sababu ya watu kila siku kujaribu kutengeneza maneno ambayo hayana msingi, hayana dira, hayana sera wala hayana mwelekeo.
kuelekea kwenye
Kuyafuata katika jiji la Ndola katika nchi ya Zambia, kwa maana kwenda kupata matokeo mazuri ambayo Simba Sports tutajengea mazingira mazuri ya kuona mechi ya marudiano tunakwenda kuimaliza vizuri zaidi.